We mama, we mama, nataka kuolewa.
Nataka kuolewa.
Ami nataka kuolewa.
What does it mean?
Unajua yeye alikuja Mbeya. Alipokuwa amekuja Mbeya kwenye BSS, sasa na mimi nikawa nimeenda kuimba pale. Nikawa nimeenda na bango langu kubwa. Ili nadhani beba dogo kidogo. Ni kubwa kabisa, nimeandikwa nataka kuolewa. Na namba zangu kama kawaida hapo. Nikafika pale nikaimba nyimbo nataka kuolewa hivyo. Baada ya kuimba pale sijamaliza akaniambia stop.
Sikiliza. Ndio nini hiyo? Shusha hiyo karatasi. Nini maana yake nini hiyo?
Ni nyimbo tu inahamasisha tu.
Ha?
Anataka sugar mami.
Ni nyimbo nataka kuolewa.
Ah, jamani, mbona vitu viko simple
Nataka mwanamke, yani mwanamke, yani nataka
Ha?
mnavicomplicate?
mwanamke ambaye hana muuni, yani hana mtu, yani kama hivi yani.
Mm.
Yaani mwanamke ambaye hajaolewa.
Ah, yani wewe unataka uolewe
Eh.
Na mwanamke
na mwanamke. Ndio umeshikilia hadi bango.
Eh. Eh.
Nika stop. Baada ya kustop basi, baadaye akaniambia unataka kuolewa na nani? Nikasema ni nyimbo. Akaniambia kama ni nyimbo sawa. Baadaye nikasema nataka kuolewa. Umeona? Master J akasemaje, anataka kuolewa na mwanamke, yani maana nataka awe nani? Kibenteni. Aliposema nataka kibenteni, basi mwisho wa siku Madam Rita akasema basi sawa, njoo na pete, nitakuoa mimi. Njoo na pete.
Ah, tunaoana lini? Mimi niko tayari.
Hata leo fresh.
Pete unayo?
Pete. Ng'ombe zipo nyumbani kule, kwa pete zitapatikana.
Kalete pete afu urudi. Kesho njoo na pete.
Sawa, naomba nimbe kamwe.
Ah, kesho utaimba kila kitu na pete juu.
Kondo nikaenda kununua pete, kama kesho yake nikaenda nikamkosa hapa, nikaona yuko busy kweli. Nikaona ngoja nimwache kwanza. Baada ya siku tatu kufika kama ameondoka amekuja Dar es Salaam. Basi na mimi ndo nikafunga safari ya kuja huko. Yeah.
Kwa hiyo ni mchakato ambao tayari ushauanza, pete, maandalizi, kila kitu. Maandalizi ya aina gani ukiachana na pete na vitu vingine?
Yani after short niseme mimi kama mimi niko tayari yeye anioe. Si unaelewa? Yaani mpaka hivi nakwambia Mbeya nimekaa mwezi mzima nasubiria. Nitafute nauli, nitafute mahela ya pete, au mpaka sasa unaona nimekuja na pete na mpaka nimefanikiwa kufika hapa Dar es Salaam. Ina maana sasa nimejipanga kweli kweli kwamba mimi nafanyaje anioe. Kama yeye alikuwa anafanya masiara labda kama anaona kama vile ananijaribu, basi amebugi. Maana mimi sijokiwi.
Ni mtu mzima yule, ana watoto wakubwa ambao wakati mwingine naweza nikasema umri unaelekeana na wewe, hauhofii hiyo kitu?
Hilo ni jambo ambalo linanifurahisha na linanichekesha kwa sababu gani? Hata kwenye Biblia pia ukianza kusoma sana, ukifuatilia vifungu vingi sana, hauwezi kukuta sehemu kama ameandika eti mtu mzima hawezi kuolewa na mtu mdogo, na mtoto mdogo. Mimi mpaka saizi nasema ni mtu, na mimi ni mtu mzima. Madam Rita pia naweza nikasema ni size yangu tu. Ni size yangu kabisa, kwa hiyo anaweza kanioa. Kwa milango iko wazi kabisa, ndio maana na mimi namtafuta kwa sababu mimi na imani kabisa Madam Rita hana mume. Ina maana mume wake ndakuwa ndo mimi. Akishanioa mimi ndo nitakuwa mume wake. Yeah.
Na pete ya shilingi ngapi ambayo umemnunulia?
Kuna pete nimenunua za aina mbili. Kuna pete ya laki, afu na kuna pete ya laki na nusu. Yeah.
Na za madini, maana yake kule Mbeya najua kuna madini na vitu kama hivyo, au zikoje?
Ya laki na nusu hiyo ni ya madini, afu nyingine ni ya kawaida fulani hivi. Ila na yenyewe ni kali sana.
Ikitokea mmefunga ndoa na Madam Rita, unatamani kuwa na watoto wangapi naye?
Yaani kwanza pale kwa sababu najua kabisa maisha yatakuwa ameshakubali, yani cha kwanza maisha yatakuwa ameshakubali, yani kama ni kutembelea magari nini, maana kama ni watoto tutazaaga tu, yani kwa sababu mimi na imani hela ipo pale. Kwa hiyo kuhusiana na watoto tutazaa sana. So siwezi kusema idadi kwamba ni wangapi, tutazaa sana watoto wengi. Hivyo.
Okay, na kwa kifupi, tangu umefika ni muda kidogo, kama wiki unamaliza na vitu kama hivyo, umetoka Mbeya na nini, yeye anasemaje?
Yaani tangu nimefika hapa Madam Rita, cha kushangaza sana, yani kinachoshangaza sana sana sana. Mimi nimetoka Mbeya nimefika hapa namtafuta. Kwanza nashukuru hata nyie vyombo vya habari kwa sababu mnanioje na mwisho wa siku habari zinamfikia. Sasa hizi habari zimemfikia, ameitwa kwenye kipindi fulani hivi anahojiwa, anasema ni kweli lakini nilikuwa nafanyaje, namtania. Hasa ananitaniaje wakati mimi naye hatujaonana bado? Mimi nataka niambie basi ananitania tumeonana live. Asiniambie sasa hizi kwamba ananitania. Tuonane kabisa hivi live, macho kwa macho ndo aniambie nilikuwa nakutania. Ili mimi na yeye pale ndo tukubaliane. Maana mimi nimeshamletea pete. Basi tukishaonana pale nimpatie pete yake anayoitaka. Yeah.
Labda inawezekana akawa anahofia utamng'ang'ania mkionana.
Kumng'ang'ania lazima nimlilie kwa sababu aliniahidi. Sasa mimi nimechoma manauli yangu, nimenunua mapete kwa hela nyingi. Bora ningeacha na mifugo yangu iendelee. Sasa nimefanya hivyo kwa sababu yake. Alafu nimekuja huku Dar es Salaam ili anioe. Alafu mwisho wa siku tena ananipuuza. Inakuwa ni nini sasa?
Na familia yako inasemaje?
Familia yangu iliniruhusu kabisa, ndio maana nimekuja mpaka hapa, iliniruhusu pia ikanisupport kwa sababu waliona hata ile clip ambayo aliniambia mwenyewe niletee pete. Na mimi nikaenda nyumbani kueleza kweli kwamba bwana ameniambia nimpelekee pete ananioa. Kwa hiyo amenirahisishia njia, na maana sasa mimi naolewa na mtu ambaye nilikuwa namtarajia. Pengine duniani hapa nimeshuka kwa ajili ya Madam Rita. Yeah.
Na kabla hajasema hivyo, ulikuwa na matamanio ya kumuoa mtu kama yeye?
Ya, ilikuwepo kwa sababu ni idea siku nyingi sana, ndio maana nikawa nimeenda pale mara nyingi sana mtafute, maana ni idea muda mrefu sana nilikuwa natamani nije nione naye mwisho wa siku angalau nimueleze tu kama mimi nampenda sana Madam Rita. Lakini aliponiambia niletee pete na yuko tayari kunioa, nikaona sasa ishara Mungu ni mwema. Mungu yupo.
Na kwa kifupi hapo unafanya mishe gani sasa da?
Hapa da tangu nimefika yani sina misha yoyote. Ndio maana hata hivi ninavyoongea, yani Madam Rita atakiwa anasikia habari, nitakiwa awe na huruma sana. Maana mimi tangu nimefika hapa kituo cha kwanza nimefika, nimekaa siku ya kwanza, nimekamatwa, nimeenda kituoni. Maana sehemu ambayo nilifikia na penye ndio hivyo. Nimelala polisi pale, nimetoka polisi, lakini leo hii tena kianza kunikataa kama hivi nakuwa sio mchongo. Yani mimi nachoomba sana sana, sina mchongo wote, sina kazi yoyote. Yani nimekaa kama omba omba tu sieleweki.
Sasa tunataka tumsikie mmoja kati ya ndugu yako au baba yako akizungumzia kuhusiana na hii wao kukuruhusu kuolewa na Madam Rita.
Hiyo haina shida. Haina shida, tunaweza kuwapigia tu simu pia. Mkaongea nao, unaweza kuongea naye pia au nimpigie hapa ukaendelea kuuliza. Maana namba yenyewe hata sijaishika vizuri, au tumpigie tu hata kwangu kwa sababu
Baba, dunia hii imebadilika sana. Huyu mtoto alikuwa na mifugo yake hapa nyumbani.
Okay.
Nikaona tu sasa ana nani ameuza mifugo, anasema anaenda kununua pete. Sasa mimi nikasema huyo mwanamke mwenyewe, mwanamke wa wapi? Unaona? Anasema kwamba Dar es Salaam. Sasa nikasema sasa wewe unakokwenda huko unakufahamu? Unaona? Akasema mimi nakufahamu baba, nitafika tu nitafika. Nikaona mtoto kama vile amechanganyikiwa, unaona? Nikasema sasa huyo mwanamke mwenyewe yukoje yani? Akanionyesha tu kwenye picha, lakini nilipotazama nikaona kama vile ni mwanamke kama mkubwa hivi, unaona? Basi tunawaachia watoto maamuzi yao. Kama yeye ameamua hivyo, siwezi kuingia kwenye moyo wake na kupinga baba.
Okay, na nini matamanio yako kama mzazi sasa?
Mimi matamanio yangu tu ni kuona tu kijana wangu anaishi vizuri, kama atafanikiwa kwa jambo lake hilo, kama yeye ameamua kufanya hivyo, mimi kama baba yake, mimi sina kinyongo chochote, kwa sababu mtoto wangu baba.
Unatamani kumpa zawadi gani Madam Rita pindi ambapo akifanikiwa kukubali ombi lake?
Mimi kwa kweli kwa huku mimi sina kitu kingine zaidi. Mimi zawadi nitakaompatia naweza nikatoa ng'ombe, sana sana hii mifugo hii ng'ombe, hata mbuzi watatu wanne, mimi nitatoa zawadi tu baba.
Baba amesema zawadi kubwa ambayo anakuandalia wewe pamoja na Madam Rita ni ng'ombe. Labda kitu gani ambacho ungeweza kumwambia babako?
yani kwa sababu hicho ni kitu chake ambacho atakitoa yeye kama yeye, maana hicho nitakuwa sijamforce, ila ni baada atapoona tumeshafanikisha jambo, ina maana ndo atafanya hivyo kama alivyozungumza. Ndio.
Na umefanikiwa kumfuata labda maeneo ambayo yeye anaishi na kumtafuta zaidi ya hii?
Bado sijafanikiwa kwa sababu sifahamu anaishi sehemu gani, afu isitoshe hapa mjini Dar es Salaam hapa mimi ni mgeni kabisa, hata sielewi.
So kitu gani ambacho unamwambia Madam Rita ili uweze kuendelea na mambo mengine labda?
Madam Rita mimi nampenda sana, kama alivyoniahidi kwamba nikija Dar es Salaam nimletee pete, na mimi nimekuja kweli nimemletea pete, maana nampenda kweli. Ina maana aliyofanya mpaka sasa niko hapa napajua saizi kwenye magorofa huku, unajua nimetoka kijijini kule. Huku kuna magorofa, ina maana yote nimekuja kwa sababu yake, nafahamu yote hayo kwa sababu yake, natembea kama hivi kwa sababu yake. Sasa hivi nazunguka na hili bango kwa sababu yake, namtafuta yeye mwenyewe Madam Rita. Ina maana pengine nyewe hapa mnaweza kuwa mnaelewa sehemu ambayo anapatikana, inaweza kuwa ni njia rahisi pia kunionyesha kwamba bana huyu anapatikana sehemu fulani. Ila jambo kubwa sana ambacho naomba kwamba yeye akisikia mimi nipo sehemu fulani, ni afadhali hata kidogo angalau ananitafuta, na kuliko kwamba mimi hapa naweza nikawa namtafuta afu yeye ananikimbia. Inakuwa sio sawa.
Tajie namba ya simu Madam Rita ambayo atakupigia na atakupata moja kwa moja.
Namba yangu ya simu ndio hiyo hiyo kwenye bango, yani 06 21 49 75 70.